Yote, hakuna mwingine aliye kama wewe. Fungua tu kinywa chako, mtukuze Bwana tunapoanza ibada hii na ibada zetu. Mwambie Bwana unastahili. Mtukuze Bwana kwa maneno ya kinywa chako kutoka kwa moyo. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu uliyetukuka, wewe ni Mungu uliyeinuliwa, wewe ni Mungu usiyelinganishwa, wewe ni Mungu usiyefananishwa, wewe ni Mungu wa thamani, wewe ni Mungu unayestahili sifa. Utukufu wote na sifa ni zako Bwana. Tunakuenzi, tunalishujudia jina lako Bwana, twakuhimidi, twakuinua juu ya miungu yote, wewe uliyeumba, wewe unayetawala. Katika jina la Yesu Kristo twalitukuza jina lako kuu, twasema hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa, pokea utukufu, heshima ni zako Bwana. Umetukuka juu ya jua na mwezi, vyote ni viumbe ulivyoomba, ulivyoumba Bwana, tunavyoviona, tusivyoviona Bwana, twajua ni kazi ya mikono yako. Twalihimidi jina lako, twasema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umeinuliwa na umetukuka. We bless your holy name, Lord. We worship you, we give you praise, we give you glory and we give you honor. Mungu wetu, asubuhi ya leo tunasongea kiti chako cha rehema, mioyo yetu na vinywa vyetu vikiwa vimejawa na sifa na utukufu na shukurani kwa jina lako kuu. Hakika wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni asante kwa sababu ya pendo lako kwetu Bwana. Tazama, tumetuweka hai na umetupatia afya na umepeana nafasi Bwana ya kuingia katika nyumba yako. Twasema ni asante kwa kutufungulia milango ya kuingia hekaluni. Twasema ni asante kwa hewa tunayopumua, asante kwa viungo vya mwili yetu kwa sababu zinafanya kazi. Twakushukuru kwa kila jambo, twasema umeinuliwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni asante kwa siku ya leo, tunaiweka wakfu kwako Bwana. Tunatubu kwa ajili ya dhambi zetu, tunatubu kwa sababu ya dhambi ya wote watakaoingia mahali hapa siku ya leo. Na ombi letu kubwa ni ya kwamba Mungu ukatukuke mahali hapa, lolote tutakalolifanya, heshima zote zikakurudie, ukatawale madhabahu ya siku ya leo, ukawatawale waibaji wote watakaotuelekeza. Jambo lolote tutakalolifanya twalikabidhi kwako Mungu mwenye enzi, katika jina la Yesu Kristo. Na tunachukua nguvu na mamlaka kinyume na nguvu zingine zote na utawala mwingine wote katika jina la Yesu Kristo, na kutangaza ya kwamba wewe pekee ndiye Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna maroho mengine yote yatakayojiinua katika ibada hii na ibada za siku ya leo. Utukuzwe Mungu wetu na uhimidiwe, hakuna kama wewe. Twasema ni asante, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata tumeshukuru. Amen. Kanisa tuko wengi, tuseme amen na tumpe Bwana makofi mazuri kwa sababu anastahili. Amen. Nitaomba tuketi kifupi, na kile kinafanya tuketi ni kwa sababu naona nyuso ngeni, watu ambao hatujakuwa na wao tangu tuanze ibada hizi, na ni vizuri kukuelekeza kile ambacho tunakifanya so that you not be lost. Na nitagulie pia kwa kusema ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, namshukuru kwa sababu ya wema na fadhili na uaminifu wake. Tulianza ibada zetu Jumapili na tukaona tuweke viti ambavyo unaviona kulingana na masharti ya serikali, alafu tufungue milango kwa sababu ya ibada tatu. Kwa hivyo tuko na ibada hii na tuko na ibada zingine mbili, na kwa sababu tumepewa 1 hour, tukaona tunaweza kosa kufanya mambo mengi yale tumezoea kufanya katika ibada, lakini katika that 1 hour in oneness and togetherness we can worship and we can make prayers. Bwana Yesu apewe sifa. So that is what we did on Sunday, na hivyo ndivyo tumekuwa tukifanya weekdays. Tuna mikutano, tutaelekezwa mikutano ya weekdays vile tunaingia, lakini kuna siku hata tumejiona na ibada tatu, asubuhi, mchana na jioni. Na wale ambao tulikuja wiki hii ambayo inaisha, we can testify that it has been awesome, it has been wonderful. Hata hiyo lisali moja kumbe ni kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. So mchungaji wetu alituambia tusipuuze hiyo 1 hour, wacha tuichukue tu, Mungu akiona uaminifu atatuongezea. So mimi nakuelekeza katika ibada hii, na ningetamani kwanza kabisa tukaweze kumshukuru Mungu na tukaweze kumwabudu Bwana. Nafikiri wale ambao hatujakuwa na wao sasa tunaelewana. Kwa hivyo ukielekezwa tu uondoke baada ya ibada hii utacooperate, na kama kutakuwa na nafasi yako kuremain pia itakuwa ni baraka kubwa. I think hapo tumeelewana.
Ningetamani tukaweze kumsifu Mungu na tukaweze kumtukuza na tukaweze kumheshimu kabla hatujafanya maombi. So ibada zetu ni za maombi. Come here prepared to worship and make prayers. Neno tuko nalo, kama tunaweza tutendeza kazi neno ambalo tumekuwa tukipokea, it can make us go to heaven direct. Kiugo kiria wanaigua kuma wi Sunday school ũngĩkĩrutithia wĩra wewe wa matu-inĩ hatari kũbingwo. So tunaweza kosa yale mahubiri na hizo maaltar calls, but we are making prayers na tunahisi ya kwamba kuna nguvu kubwa. Ningetamani tutangulie kwa kumsifu na kumtukuza Mungu. Niwekewe Psalms 9 tafadhali haraka sana, na ili ikaweze kutuelekeza katika ile hali ya kumtukuza Bwana na kumuinua na kumwambia Bwana ni asante. Ukaona mtu wako kwa ibada za majira haya na hashukuru Mungu, haelewi, kwa sababu tumeelewa milango ya makanisa sio wachungaji hufungua na sio caretakers. Psalms 9. It takes God for these doors to be open that we may come and worship. Na ndio sababu nataka tutangulie katika lile neno tukaweze kumtukuza Mungu. The Bible says verse 1, I'll praise you, O Lord, with all my heart. I will tell of your wonders. I'll be glad and rejoice in you. I will sing praise to your name, O Most High. My enemies turn back, they stumble and perish before you. For you have upheld my right and my cause. You have sat on your throne, judging righteously. You have rebuked the nations and destroyed the wicked. You have blotted out their name forever and ever. Endless ruin has overtaken the enemy. You have uprooted their cities, even the memory of them has perished. Mwandishi wa Zaburi 9 anamwambia Mungu vile atamtukuza kwa sababu ya matendo yake makuu, na anamwambia kwa sababu nimeshuhudia vile umedeal with my enemies. Anaenda verse 5, anaongea mambo ya nations. Bwana Yesu apewe sifa. How God has dealt with the nations. Verse 6 na verse 3 inaongea mambo ya enemies. Na hata na sisi kuna mataifa yamekuwa kinyume nasi, kuna maadui wamekuwa kinyume nasi, maadui wa maisha yetu, maadui wa afya zetu, maadui wa destiny zetu, maadui wa kila kitu ambacho tunakifanya. Lakini huyu mwandishi akasema ya kwamba you have upheld my right and my cause. Yaani Mungu amemsababisha tu, amemshikilia kwa mkono wake mwenye nguvu na amemwezesha tu, bado ako katika njia za Mungu. Na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nataka tumtukuze Mungu kwa sababu ya pendo lake kwetu, tumtukuze Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu kwetu, tumtukuze Mungu kwa sababu ya kutushindania kwa maadui wetu, including corona, kwa jina la Yesu Kristo. Ithuĩ last week, naongea mambo ya last week, lakini si kuna vile wiki inaanza Sunday, kwa hivyo hakuna shida nikisema last week, but naongea wiki hii tumekuwa hapa. Nakumbuka Pastor Wachira akituongoza kunyang'anya corona rufora rwayo, hiyo uwezo ya kuduga. Kwa hivyo sisi tunaamini corona is gone. Okay, it might be there, it might be tested na ionekane, but it is a past tense, kwa sababu kuna Mungu ambaye ametushindania na huyo adui. It takes faith to make such a declaration na kushukuru kwa sababu ya jambo kama lile. Ni mambo mengi Mungu ametusaidia, ametuokoa, ametukomboa, ametupigania, tumesafiri, tumeona neema ya safari, watu wetu bado wamelindwa, wamehifadhiwa, watoto wetu bado wako nyumbani, Mungu anatupatia chakula cha kuwapea, bado wanakuwa, bado wananenepa, wamekuwa wakubwa. Tunashukuru Mungu, tutanunua uniform zingine Januari. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kupata chakula ya kupatia huto tumutu na vile mambo yako. Yaani wewe simama tu, najua mambo tuko na mengi ya kutufanya tukashukuru Mungu. Tusimame, tuelekezwe na worship team. Ndio dakika zetu 10 za kwanza baada ya worship hii, iwe ni kumtukuza Bwana, iwe ni kumuinua, iwe ni kumwambia ni asante, iwe ni kulihimidi jina lake kuu. Angalia tu vita Mungu amekushindania, jambo Mungu amefanya, ukapate sababu pamoja nami ya kumtukuza Bwana na kulihimidi jina lake kuu. Amen.
We give you praise, O Lord. Hakuna mwingine kama wewe, Mfalme. Fungua kinywa chako mbele za Bwana tunapoimba wimbo na kumwambia kwamba anastahili sifa zote mchana wa leo.
Tunapotangaza ya kwamba yeye ni Mungu mwaminifu maishani mwetu. We worship you, our Lord. We give you praise. We exalt you, King of all the glory. We give you all the honor. Heshima zote na utukufu na sifa ni zako Bwana. Sema heshima, heshima zote Bwana, utukufu wote Yesu, sifa za mioyo yetu twakupa heshima, heshima zote, utukufu na sifa zako. Pokea heshima, heshima zote Bwana, na sifa, sifa zote twakupa heshima, heshima zote, na sifa, sifa za mioyo yetu Bwana, heshima, heshima zote, Bwana, sifa za mioyo yetu Bwana, matendo ya ajabu, uinuliwe Bwana, wasema matendo yako Bwana, tumekuona Yesu, ewe Bwana, kwa kila matendo umetutendea Bwana, matendo yako Bwana, matendo yako Bwana, twakupa heshima, heshima zote, Bwana, pokea heshima, heshima zote, sifa za mioyo yetu, twakuinua, twakupa heshima, utukufu wote, sifa za mioyo yetu.
Muinulie Bwana mikono yako, moyo wako, mwambie Bwana, tumekupa heshima, tumekupa utukufu Bwana, tumekupa heshima zote, tunatoa shukurani zetu kwako. Twasema wewe ni Mungu uliyeinuliwa, matendo yako kwetu ni makuu. Umeshinda maadui mbele zetu Bwana, umetupigania kwa mataifa. Twasema ni asante. Pokea sifa zote Bwana, twakupa heshima, twakupa utukufu, twakupa shukurani. Wewe uketie juu sana, twakiri hakuna mwingine aliye kama wewe. We bless you, our God. We glorify your holy name. There is no one else like you, Lord. We worship you, our God. We give you praise. Mungu wetu, twakuinua asubuhi ya leo, tunakupa sifa, heshima na utukufu, tukisema na kukiri ya kwamba hakuna mwingine aliye kama wewe. Matendo yako kwetu ni makuu, umeshinda maadui mbele zetu, umetorosha mataifa mbele zetu Bwana, umetuondolea vikwazo, umetupa tumaini ndani yako. Asante Bwana kwa kila jambo ambalo umetufanyia. Ni mengi, hatuwezi kuyahesabu yote, hasa kutukubalia kuwa katika nyumba yako. We are not taking it for granted kufanya milango ya hekalu hii ifunguliwe, and you made it possible for us even after the government gave us the chance. We are not taking it for granted. Our God, we worship and honor your holy name. Kwa pamoja twakushangilia kwa makofi yetu tukisema heshima Heshima na utukufu ni kwako. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna aliyeinuliwa, hakuna aliyetukuka. Asante Bwana wa mabwana, kwa jina safi la Yesu Kristo tumeabudu na tumeshukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna salamu, tabasamu ndio hiyo umefungilia, lakini angalia jirani tu kwa macho umwambie thank you for coming. Thank you. Labda huyo sio neighbor mwenye ulikuwa naye Sunday, labda kuna wale walikuja ibada ya jioni. Nitawaomba tuketi kifupi tu nikupatie mwelekeo wa maombi. As I said, hakuna mahubiri, hakuna mambo mengi. We are here to worship, we are here to pray, we are here to trust God. Sitarajii kuchukua wakati mwingi, lakini ningetaka kusema ya kwamba wiki hii nimepata nafasi ya kuongoza kwa mikutano wakati mwingine ya asubuhi, lunch hour na jioni, na kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu na ndicho tumekuwa tukiombea, na ningetamani pia katika hii ibada nikupatie mwelekeo on the same line, alafu wale ambao watakuja kwa ibada hizo zingine na wao watatupatia mwelekeo kulingana na vile Roho Mtakatifu atawawezesha. Giki ni kia roho na kirathi uria roho uga. Bwana Yesu apewe sifa. So mi nimekuwa nikiongea kuhusu, mi naona tunaelekea kwa revival, na anytime you are at a verge of breakthrough, iwe hata ni kwa biashara, iwe ni kwa ndoa, iwe ni kwa kikazi na hata kihuduma, huwa kunachipuka mambo ya kucounter kile Mungu anafanya. Na nikapeana mfano nikiintroduce huu ujumbe, nikasema ya kwamba unaweza ishi msichana hauolewi, siku yenye ndugu ambaye anafaa kukuoa anakuja, kuna tokelezea twingine kama tutano ya kukuchanganya. It calls for prayers and discernment. Unaweza kuwa umeng'ang'ana kibiashara, wakati tu unaenda kuconnect na the right person wa kukusaidia kibiashara, vitu zina unaitiwa kazi baadaye, milango inafunguka counterfeit, mambo ya kukuondoa, kukudistract, kuiba focus yako, uconcentrate na hayo, na mengine ya kukuweka chini usahau na hayo mambo mengine ya kuchukua attention yako. Na hivyo ndivyo, hiyo ndio mbinu ambayo shetani anatumia kwa kanisa, ndio tuchanganyikiwe, tusifanye the necessary as we enter to revival times. But we are here to say no to all those schemes of the enemy in Jesus' name. Na nikasema scheme number 1 adui anatumia ni scheme of fear. Kama saa hii hivi viti vinafaa kukaliwa na watu fulani, na labda wako na umri na hana mtoto mdogo. Uoga ndio huo, uoga wa mambo mengi. Na sitaki kuingia sana, lakini tuliona 2 Timothy 1:7. The Bible says that hatujapewa roho wa uoga, tumepewa roho wa power, love and sound mind, uwezo, na hata tumepewa hali ya kujua upendo wa Mungu kwa maisha yetu, na pia to make right judgment. Unaendelea na unaachana na uoga. Tukashughulikia roho ya confusion. Na nilisema ukiangalia haya majira ya coronavirus, haya mambo utayakuta ninayataja. Kuna fear, there is a lot of confusion. There is confusion even in the body of Christ. There is confusion in priesthood of our nation. There is confusion in families, a lot of confusion. Shetani anaweza kukuletea kuchanganyikiwa, usiingie kwa breakthrough yako. Na hiyo ni mbinu anatumia wakati huu ambako tunajiandaa na ili tukaweze kuleta ama kuzalisha ufufio. We also say no to confusion in Jesus' name. Na hata wale ambao mlikuwa mnasikia mnachanganyikiwa kwa mambo tofauti, making decision to you inakuwa ngumu, iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Tulishughulikia roho ya wastage of time, na tukaona kama kuna kitu corona imefanya ni ku waste time. It has wasted time for individuals, for families, for the nation, for nations. Na unajua wakati tunahitaji wakati ili tuingie kwa destiny zetu, time is needed. Na kama revival itazaliwa, kuna ile time tunahitaji ya kuja pamoja kuomba. Sasa ona vile we are scattered here, we used kukuja kwa sababu tunawestiwa time ya kuomba na kuzalisha hicho ambacho Mungu angekusudia tuwe nacho. This is the same with delay, tuliweza kuishughulikia na tunashukuru Mungu kwa sababu ametusaidia. Asubuhi ya leo nataka tushughulikie roho ya deception. It is another scheme of the enemy, deception ambayo adui anatumia.
Na ili kutuchanganya kama kanisa tushindwe tuko wapi. Na hii imeshika sana, hii mambo ya deception imeshika sana. Na mjue wapendwa, as long as deception is thriving, it is very hard for revival to be born. Udanganyifu ambao uko kanisani, udanganyifu ambao uko kwa maisha ya wateule, udanganyifu ambao uko kwa mwili wa Kristo. Na ningetaka kuongea area moja tu ya udanganyifu, niseme ya kwamba area ya doctrine. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ameonea kanisa 18 na amejua hawa watazalisha kusudi la Mungu. Na kwa hivyo kile nitaleta ni udanganyifu kwa doctrine, ile hali ya kuamini. What do we call doctrine? Mafundisho ya uongo, deception. Okay, doctrine ni kama sasa doctrine ya Kingdom Seekers. Kitu moja huwa tunatilia maanani ni mambo ya holiness, ni mambo ya maombi, na ni doctrine mzuri ukiangalia kwa Biblia utaikuta. Lakini unakuta ya kwamba kwa mwili wa Kristo kumeletwa mambo mengine na watu wanaikumbatia kanisani, na haya mambo kama kuna kitu yatafanya ni kuua tu revival, nothing else, na kuua wale wamebeba revival. Nataka kuongea area ya grace, na sitaongea sana kwa sababu kama umekuwa ukifuatilia Apostle since Friday anaongea mambo ya grace, na najua kuna mtu amekuja first service deliberately ndio akimbie nyumbani, Apostle akianza awe hapo, wapelekane na mambo ya grace. Kwa hivyo utasaidika zaidi kama unaweza fuatilia hayo mafundisho. Lakini ningetaka tu kusoma Romans 5 verse 20, tuingie chapter 6 verse 1 and 2, na ili tuongee tu kidogo kuhusu grace, kwa sababu hii ni area ambayo shetani ameleta a lot of deception kwa doctrine ya grace. Imechukuliwa vile ambavyo Mungu hakuintend. And me, I see it as a scheme of the enemy, and we are here to close that door in the name of Jesus Christ. Tuko na nguvu, tuko na uweza, mamlaka tumepewa. 5:20, the Bible says, the law was added so that the trespass might increase. But where sin increased, grace increased all the more. Where sin increased, grace abided the more. Kuna version inasema hivyo. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wakati uovu unaongezeka, naye Mungu anaachilia neema kwa wingi. Chapter 6, mwandishi wa Warumi anauliza, what shall we say? Verse 1. Kwa sababu hiyo ilikuwa mwisho wa chapter 5. What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? By no means. We died to sin. How can we live in it any longer? Wacha tushikanishe na verse 15 ndio nikuelezee tuombe. What then? Shall we sin because we are not under law? Shall we sin because we are not under law but under grace? By no means. Yani vile neema ilikuja, neema ilikuja kutusaidia kukabiliana na dhambi na kupigana na dhambi. Lakini unakuta uongo ambao adui ameleta kanisani, watu wanachukua neema ni kama ni license ya kuwafanya watende dhambi. Na tumesikia hiyo maneno ya kwamba kuna watu wameleta doctrine ya kwamba kama uliokolewa na ukaoshwa na damu ya Yesu Kristo, wewe ni heaven material, which is true. Lakini ukirudi nyuma, hapo ndipo sasa tunakoseana na wao. Ukirudi nyuma, they are insisting bado uko sawa, wewe bado unaenda mbinguni. Hata ukitaka kuishi aje, neema ni nyingi na iliachiliwa wakati uovu ulikuwa mwingi. Kwa hivyo unakuta kuna nafasi kubwa kanisani inaachwa ya watu kutenda dhambi. Holiness is not preached anymore. Purity is not preached anymore. Bwana Yesu apewe sifa. Nikia neema ati tondu ni wahonokire no unyue njohi no thiĩ igũrũ. Kwa sababu uliokoka unaweza oa mke mwingine na bado uende mbinguni. Ati vile andu matiraria ũru apendwa. Ati ndwandĩkirwo na benjũ. Kwa Ngai ndwandĩkirwo na benjũ ati no ũthario. Ni wachungaji wako na haya maneno. Na unakuta mlango kanaenda kakipanuka. Unajua watu vile hupenda kutenda dhambi. Given a chance. Tiga ũguo ũrona mekĩrĩte barakoa gũkũ. Given a chance to sin. Uovu umejaa mwanadamu.
Akapewa nafasi ya kutenda dhambi. Kwa hivyo akisikia imetoka kwa mchungaji, na mjue wachungaji nao tunawaamini sana, karibu waseme mambo yenye haifai na tunafanya. Sasa anasema hii ndio injili ambayo inafaa, kwa sababu inaacha allowance. That is a lie of the enemy. Mungu wetu ni wa utakatifu. I wish you can read the whole of that Romans chapter 5 and chapter 6. Inaongea vile tunafaa kumtukuza Mungu hata kwa viungo vyetu, hata kwa miili yetu. Huwezi niambia ya kwamba kwa sababu uliokolewa kwa neema utafuta bangi, hiyo mwili hekalu ya Roho Mtakatifu, ati Roho Mtakatifu wasukumane na bangi huko. Lakini unakuta hii ndio injili ambayo imeenea. And if you don't take care, huo upepo unaenea kwa kasi. Unaweza kutukuta Karatina hii, lakini tuko kwa ibada hii kufunga huo mlango na kusema tunatubu kwa sababu ya wakati sisi wenyewe tulichukua neema ya Mungu bure, tunatubu kwa sababu ya kanisa, na tunatangaza hii haitazuilia, hii doctrine, huu uongo ambao umetoka kuzimu hautazuilia revival kuzaliwa kwa jina la Yesu Kristo. That is why God has given us another chance to come back to church that we may make things right. Kwa hivyo usijali sana, neno litakuja kukufavor kama mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu nimeacha nyuma kwa sababu ya kukoroga. Ninasema kama ulikuwa unakuja unenewe kwa sababu ya hiyo hali unapitia, we enda upekue maandiko, utakuta neno linaongea juu ya hiyo hali yako. The reason we are coming together is just to pray for the church, to pray for the purposes of God. Msimu huu ni wa kuomba na kumwambia Bwana hatutapitwa na revival hii kwa sababu ya watu wachache. If you read Joshua chapter 7 verse 1, Biblia inasema Mungu akasema ya kwamba Waisraeli wameniasi kwa sababu Akan, imagine, but the Israelites acted unfaithfully in regard to the devoted things. Akan son of Karmi, mtu mmoja anafanya isemekane Israeli mzima wamefanya dhambi. Kwa hivyo hawa watu ambao wako na injili hii, hawa ambao wamenyweshwa hii roho ya injili baya, they can make God declare Kenyans wamefanya jambo hili mbele yangu, wamechukua neema yangu kama ni license ya kutenda dhambi, na kwa hivyo lazima tumenyane na wao when it comes to revival. That is why we are here to repent on behalf of the priesthood of this nation, hao ambao wamepotea, wachache katikati yetu ambao wanachukua neema ya Mungu bure, na tufunge huo mlango na tutangaze revival itazaliwa katika jina la Yesu Kristo. Wachache hawa hawatatufanya tusiingie. Nimesikiza sio leo na si kitambo, wakati tu hii mambo ilianza, kuna nabii mmoja, na sitaki kumtaja jina, but me nimemfuatilia na naona kama anaongea mambo ya kweli, na si wa taifa la Kenya, na amekuwa na passion na taifa la Kenya. Na kuna kitu alisema na nikashika. Akasema ya kwamba Kenya can delay God revival but we cannot deny him. Ya kwamba Kenya tunaweza chelewesha revival ya Mungu, lakini ile nafasi ya kuzalisha revival hiyo ameamua, we are not going to deny him. So what will happen? Mungu ataendelea kuachilia tauni mpaka tushike laini, na ni kwa sababu ya watu watano waovu, kwa sababu ya maaskofu wanne ambao ni wasinzi, wanafungua mlango wa usinzi in the name of neema, kwa sababu ya wachache wanalewa na wanakuja kanisani, ni mahonokire gutire thina na mundu oka agitugugaga. Hiyo tutakataa kwa jina la Yesu Kristo. That is why we are here. Tusimame kwa miguu yetu. I want us to make that prayer before God. We are standing in the gap. Na kama ulikuwa unachukua neema ya Mungu for granted, we hujakutana na waokofu wa siku hizi. Wananeemeshwa mpaka kutosalimia mtu. Okay, si ile ya corona, kutoongelesha mtu. Niĩ ndaigua Ngai anyinĩte neema biũ ya kwaria na mwarĩ wa ithe witũ. Hiyo ni pepo. Ndaigua itarĩ na neema ya gwathĩkĩra mũthuri wakwa, we wĩ kĩgari na kiugo. Ndirĩ na neema ya gũthiĩ ushirika. It is the word of God. Tukutane mara nyingi kwa ushirika. Watu wameneemishwa mambo mengi nginya kwaga kũhotha. Ndaigua Ngai andigithĩtie kũhotha, sina neema. Wewe ni shetani anakutafuta uachwe na kile ambacho Mungu anafanya. Situangalie hii maneno. Na wacheni wapendwa, tusiichukue kama ni kawaida. Inapenya na inapenya vile ambavyo hungekuwa unafikiria. Siku hizi unakutana na mtu uliacha ako na imani thabiti. Unasikia mambo ambayo anakuongelesha unashtuka.
Anakuchokoza na wewe ni mama wa mtu na umeolewa. Unamuuliza kwani ndugu alianguka? Kama ni keke oru hau, ni keke na thina hau. Si hata bado nimeokoka. Wacha ninene na lugha. Rima shata rabahanda. Nwaigua. Na wewe mjinga una comply. Unaigishwa kwa box. Tumekutana na mambo. Ora mundu muhonoku akwira ona nie. Ndina mutumia, ona ndina vitu kama hizo. Na ni watu ambao wako kanisani taking the grace of God for granted. Tunafunga huo mlango na pia tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Wachache hawa si Mungu awakamate. Hiyo deception, I want us to arrest it and dry its root and declare that they are not going to delay. That deception is not going to delay the purposes of God in our nation. Wacha tuelekezwe kwa sababu hatuna wingi wa dakika 10 tu.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Sema kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi, na kuoshwa kwa damu yako msulubiwa, msulubiwa makazi, umeoshwa kwa damu yako. Sema kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu yako. Tena kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Wacha tukakiri na tukatangaze hiyo damu ya Yesu Kristo. Tangaza tu hivyo. Labda wewe ni mmoja wa wale wamekamatwa na hii dhambi. Unasema neema inatosha. Si tutangaze kutoka siku ya leo kanisani. Tunafagia dhambi, tunaondoa dhambi, tunaondoa uweza wa kutenda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Tokwaga kwihia tu nginya uhoti wa kwihia repa sinta la hazakaya tunauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunauondoa kanisani, tunawaondoa kwa maaskofu. Uhoti wa kwihia kũrĩ atungatĩri, uhoti wa kũnyua njohi, uhoti wa kũhũra ũmaraya, tunaondoa hizo nguvu, tunang'oa huo uweza katika jina la Yesu Kristo. Dhambi na uweza wa kutenda dhambi twauangamiza kwa mizizi. Uondoke katika nyumba ya Bwana, uondoke katikati yetu. Oh, pashita la baganda, dhambi na uweza wa kutenda dhambi, reka mashita la baganda, twaung'oa kwa madhabahu ya Mungu wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza hatutacheleweshwa na wachache. Akani akafanya watu wake waangamie, Akani akafanya Israeli washindwe. Oh, ribashita la baganda, wale wamekamatwa na hii roho, wale wamekamatwa na dhambi na wako kwa madhabahu, Bwana waondolee dhambi na uweza wa kuzitenda zile dhambi katika jina la Yesu Kristo. Give us victory our God. Reka masita libarihande, reka mashata la baganda, twajisalimisha kwako Bwana. Oli masika la baganda, katika jina la Yesu Kristo. Tumwambie Bwana in the mighty name of Jesus Christ. Sheka makaso lobogoni. Have your way, our God. Have your way, our Father. Take over, King of all the glory. In the mighty name of Jesus Christ. There is power in agreement, even without joining hearts. Nataka tuamini pamoja na tuombe hili ombi. Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, twasimama katika pengo na tunatubu kwa ajili yetu na kwa sababu ya mwili wako katika taifa la Kenya, kwa sababu ya wakati tumechukua neema yako bure na tukaichukua for granted na tukaikanyagia chini na tukaichukua kama license ya kutenda dhambi. Tumeshuhudia haya matendo kwa maaskofu, kwa wachungaji, kwa viongozi wa makanisa na kwa watu tofauti. Bwana, tunatubu tukiwa mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, na tunafunga huo mlango na tunakubaliana kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba wachache hawa hawatazuilia kile ambacho ungetamani kufanya na kanisa la taifa la Kenya. Na kwa hivyo Bwana, tunawaombea asubuhi ya leo ya kwamba Bwana utawaondolea dhambi na uweza wa kutenda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Wawe ni wachungaji wakubwa, wawe wako level za chini, wawe ni watu ambao husimama kwa madhabahu, huongoza ibada, huongoza sifa, wawe ni viongozi makanisani na wanaishi kwa dhambi za siri. Bwana, tunawaombea katika jina la Yesu Kristo, tunawanasua na ili wasiwe ni kikwazo cha kuzuilia kile ambacho unafanya. Na tuwatangaza sio kutotenda dhambi tu, hali hata uweza wa kutenda dhambi tunauondoa katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Sio kutolewa tu, hata uweza wa kunywa pombe tunauondoa katika jina la Yesu Kristo. Tuwaondoa tamaa zote baya kanisani. And we declare that the church will not be defiled. We know you, the scheme of the enemy and your schemes and your plans and whatever that you have been doing. And one thing that we know is that you have been trying to defile us so that the Lord may let us go, that the Lord will not walk with us, that the Lord will not use us anymore. But we say no to your plans, we say no to your schemes, we render them powerless in the name of Jesus Christ. Twafunga milango ya unajisi kanisani katika jina la Yesu Kristo. Twafunga milango ya dhambi, twatangaza dhambi yote imekuwa ikitawala kwa madhabahu ya Mungu wa kweli, makanisani, kwa uchungaji, uondoke katika jina la Yesu Kristo. Twakutoa nje, twakutema nje na twatangaza hauna nafasi. Tutaishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kumtukuza Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana kwa sababu ya kutusaidia, ni asante Bwana kwa sababu ya kutuwezesha. Uinuliwe Bwana na uhimidiwe. Na kama katikati yetu there are people who have been struggling with sin, I declare deliverance in the name of Jesus Christ. Wacha nguvu zako Bwana zikakute hawa watu mahali walipo na zikaweze kuwafungua na kuwakomboa katika jina la Yesu. Twasema ni asante kwa sababu ya kutupenda na kutujali na kutuwaza mambo mema, na hata kwa sababu ya hili ombi, maana tunajua ya kwamba limefikia kiti chako cha enzi. Kwa pamoja twakushangilia na twakupigia makofi yetu tukisema ni asante, ni asante Bwana wa mabwana, ni asante.
Who is greater than Jehovah Lord divine?
There is no one greater than Jehovah Lord divine.
In your life, who is greater than Jehovah Lord divine?
There is no one greater than Jehovah Lord divine.
Oh. I ask, who is greater than Jehovah Lord divine?
There is no one greater than Jehovah Lord divine.
Say like you mean it, who is greater than Jehovah Lord
Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya Bwana unainua juu ya kichwa chako, tunampa Bwana Yesu makofi, weka vigelegele, weka shangwe, haleluya! Haleluya! Glory to God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaweza tukaketi. God bless you.